Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Naomba tusalimiane hewani. Leo ni siku ya pekee ambayo tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa tulipo leo kwa kukamilisha ujenzi wa jengo hili la kanisa. Tunayo furaha kubwa na tunatoa shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha. Amen. Na hii ni risala kwa mgeni rasmi ambayo imeandaliwa na Kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Victory Miracle Christian Center VMCC Sumbawanga. Katika ibada ya kumshukuru Mungu kwa kukamilisha ujenzi wa kanisa la kuabudia inayofanyika leo tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2023 katika ukumbi huu wa kanisa la TAG VMCC Sumbawanga. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Sijasikia vizuri. Haleluya! Miaka 13 ya moto wa uamsho. Amen. Ndugu mgeni rasmi, Mchungaji Dr. Vangaste Salum Bitukenja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Sumbawanga, Mkurugenzi wa Manispaa Sumbawanga, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Rukwa RPC, viongozi wa vyama vya kisiasa, maaskofu na viongozi wa taasisi za kidini, viongozi mbalimbali wa dini, viongozi wa taasisi mbalimbali za maendeleo, washirika wa kanisa la VMCC Sumbawanga, wageni waalikwa, mabibi na bwana, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi Dr. na Mchungaji Vangaste Salum Bitukenja, awali ya yote tunamshukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa kutufikisha leo tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2023 ambapo tunashuhudia matendo makubwa na ya ajabu ambayo Mungu ametutendea. Pia ninakushukuru wewe kwa kuacha shughuli zako na kukubali kuungana nasi na kuwa mgeni rasmi katika tukio hili adhimu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Vile vile nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wote wa serikali ya mkoa wa Rukwa, wilaya, kata, mitaa na vitongoji vyote, taasisi za kifedha, NMB, CRDB, NBC, TPB Bank, viongozi wa dini, taasisi zote za umma na mashirika binafsi kwa ushirikiano mkubwa wanaotupatia katika kujenga ufalme wa Mungu. Ndugu mgeni rasmi, pia shukrani za pekee ziendee kamati ya jimbo la Rukwa Mashariki kwa ushirikiano wanaotupatia, waangalizi wa sehemu yani section zote 7 za jimbo la Rukwa Mashariki na kamati, viongozi wote wa idara ngazi ya jimbo pamoja na kamati zao. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuwashukuru wachungaji wasaidizi wa kanisa la TAG VMCC Sumbawanga, Mchungaji Edison Chaula, Mchungaji John Kauzeni, Mchungaji Pendo Samila, Mchungaji Arini Kimaro, wazee wa kanisa kwa maongozi yao na moyo wao wa kumpenda Mungu katika kuliongoza kanisa, mashemasi, viongozi wa idara, viongozi wote wa zoni na seli, ushers na washirika wote wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God Victory Miracle Christian Center kwa upendo wao na moyo mkuu wa kumtumikia Mungu. Ni rasmi, naomba niwashukuru wachungaji wenzangu wote, ndugu, jamaa na marafiki kutoka madhehebu na sehemu mbalimbali kwa ukubali mwaliko wetu na kuungana nasi leo katika ibada hii nzuri ya kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukamilisha jengo la kuabudia. Ndugu mgeni rasmi, kwa upendeleo mkubwa tunapenda kuwashukuru viongozi na wazee wa kanisa wastaafu. Mzee Gabriel Mwaijibe kama yuko hapa anaweza kupunga mkono wake tumuone. Tusekile Mwankamba, Roswida Msumeno na Mzee Herbert Mbise. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa kazi nzuri waliofanya katika kujenga ufalme wa Mungu ndani ya kanisa la VMCC Sumbawanga. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuwashukuru wadau wafuatao ambao walisaidia kufanikisha ujenzi wa jengo hili la kanisa. Na hao si wengine bali ni Mwiga General Enterprises Company ambayo inamilikiwa na Mzee Kipesha, Timacons Company Limited ya Engineer Nyandesa and Kakwaya, URCC Dodoma kwa Dr. and Reverend Vangasti Salum Bitukenja, ICC Dodoma kwa Dr. Reverend Gerard Ole Nguyaine, Amani Christian Center Dar es Salaam kwa Mchungaji Kameta, VCCT Dar es Salaam kwa Dr. Reverend Huruma Nkone, wakili msomi Mr. Matias Budodi na Mr. Dato na wadau wengine wote ambao hatujawataja, tunatambua mchango wenu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, mwisho ila sio kwa umuhimu, naomba nishukuru kamati nzuri. Ndugu mgeni rasmi, mwisho ila sio kwa umuhimu, naomba nishukuru kamati nzuri ya ujenzi ikiongozwa na Mzee Charles Msukwa kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kumjengea Mungu nyumba nzuri namna hii. Nasema Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ndaga fijo. Historia ya ujenzi wa kanisa. Ndugu mgeni rasmi, mnamo mwaka 1996 kanisa likiwa chini ya Mchungaji Yohana Mwandunga lilianzisha ujenzi wa jengo la kuabudia katika kiwanja hichi cha Jangwani Sokomatola hapa tulipo kwa sasa. Ujenzi huo ulikamilika mnamo mwaka 1999. Ibada rasmi zilianza kufanyika kuanzia tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 1999 na kanisa likiwa na washirika 120 na kutambulika kwa jina la TAG Victory Christian Center, TAG VCC. Jengo la kuabudia liliendelea kutumika mpaka ilipofika mwaka 2015 ambapo Mchungaji Yohana Mwandunga alikuwa na maono ya kujenga jengo jipya la kanisa ambalo lilikadiriwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 500. Kamati ya ujenzi iliundwa na changizo la ujenzi lilianza, japokuwa kabla ujenzi haujaanza mwaka 2016 mwezi Disemba, Mchungaji Yohana Mwandunga alihamishiwa katika kanisa la TAG Makoka jijini Dar es Salaam. Ndugu mgeni rasmi, baada ya Mchungaji Yohana Mwandunga kuhamishiwa jijini Dar es Salaam mwaka huo wa 2016 Disemba, mchungaji tuliye naye kwa sasa Askofu Mchungaji Bryson Mkumbwa kutoka mkoa wa Tanga alikuja mahali hapa kwa ajili ya kulichunga kanisa la TAG ambalo sasa ni VMCC kwa sasa. Katika kipindi hicho alikuta jumla ya kiasi cha shilingi milioni 78 zikiwa zimekusanywa kwa ajili ya ujenzi, mawe tripu 12 na nondo tani 2, na kuanzia hapo maono ya ujenzi wa kanisa yaliendelezwa hadi kufikia hatua hii ya sasa. Ujenzi wa kanisa kipindi cha Mchungaji Bryson Mkumbwa. Ndugu mgeni rasmi, mnamo mwaka 2017 Mchungaji Bryson Mkumbwa akiwa katika hatua za kuendeleza maono ya ujenzi wa kanisa alipata wazo la kujenga jengo la kanisa kwa gharama ndogo. Hivyo kwa kushirikiana na kamati ile ile iliyoundwa na Mchungaji Yohana Mwandunga, kazi ya ujenzi ikaanza rasmi mwaka 2018. Kazi iliendelea kwa kasi kubwa kwa kuanzia na kile kiasi cha shilingi milioni 78, nondo tani 2 na tripu 12 za mawe zilizoachwa na Mchungaji Yohana Mwandunga. Washirika walijitolea fedha, mali na nguvu zao ili kukamilisha ujenzi huu. Ndugu mgeni rasmi, ujenzi huu ulipitia katika hatua kuu tatu. Hatua ya kwanza ulikuwa ni ujenzi wa msingi, nguzo, ghorofa ndogo nyuma ya jengo na kupaua. Baada ya kukamilika kwa hatua hii, mchungaji wetu Bryson Mkumbwa kwa ujasiri mkuu aliwaongoza washirika na kuwaomba kulibomoa kanisa la awali na kuhamia kanisa jipya likiwa halijakamilika, pamoja na mazingira kuwa magumu magumu sana, kuta zikiwa bado hazijajengwa, mvua, upepo na baridi vilituathiri, lakini tulivumilia. Kama mnavyojua hali ya Sumbawanga mwezi wa 6 huwa kuna baridi kali sana, lakini washirika tukiongozwa na mchungaji wetu tulivumilia kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Haleluya. Hatua ya pili ulikuwa ni ujenzi mdogo wa kukamilisha ujenzi wa kuta, kupiga ripu Ujenzi wa vyumba viwili na ujenzi wa vyumba viwili vya maombi ambavyo viko huku chini. Kwa wale ambao mjaviona, mchungaji atawapitisha kwa ajili ya kuona vyumba hivi. Ni vyumba vizuri sana kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Haleluya. Hatua tatu, hatua hii ilihusisha ujenzi wa wigo kama ambavyo mmeona hapo nje, parking, viunga vya maua kama ambavyo jengo letu na maeneo yetu yanapendeza kwa leo hii, tarazo, mifumo ya umeme, CCTV kamera, milango, rangi na umaliziwaji wa jengo kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, katika ujenzi huu shukrani za pekee ziwaendee washirika wote wa kanisa la TAG VMCC. Washirika wote, shukrani za pekee ziwaendee washirika wote wa kanisa la TAG VMCC kwa moyo wao wa kumpenda Mungu, kujitoa kwao kwa mali, fedha, muda na nguvu zao. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana. Ndugu mgeni rasmi, hadi kufikia hatua hii ya ujenzi wa jengo la kanisa, gharama zilizotumika ni kiasi cha shilingi milioni 801,506,000 tu. Sijasikia washirika. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka 7 ya ujenzi wa jengo la kanisa tumefanikiwa mambo yafuatayo. 1, kuhubiri Injili vijijini na mijini, ndani na nje ya mkoa wa Rukwa. 2, idadi ya washirika imeongezeka kutoka 756 hadi kufikia 1500 ikijumlisha watu wazima na watoto. 3, kufanya umisheni wa ndani na nje ya mkoa wa Rukwa. 4, kuchangia damu katika benki ya damu salama kwa vipindi tofauti tofauti. 5, kutoa msaada wa mablanketi katika kituo cha afya Mazwi. 6, kutoa saruji mifuko 80 katika kituo cha polisi Sumbawanga, shule ya msingi Jangwani na Kiweru na shule ya sekondari Mazwi. 7, kujenga makanisa vijijini. 8, kuwatembelea watoto yatima wa kituo cha Bethania na Katandala kwa masista. 9, kuendesha semina elekezi kwa wachungaji wa vijijini na mijini. Malengo na mipango yetu. Ndugu mgeni rasmi, lengo kuu tulilonalo kama kanisa la TAG VMCC ni kutoka na kuihubiri Injili ya Bwana Yesu kama ilivyoandikwa katika Marko 16 na mstari wa 20, ambayo inasema, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha neno lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Nasi tutatoka na kulihubiri neno la Bwana kila sehemu, ili watu wote wamjue Bwana Yesu na neema ya wokovu iwashukie. Aidha, mbali na lengo kuu ambalo ni kuihubiri Injili kwa mataifa na kukamilisha ujenzi wa jengo la kanisa, bado tuna malengo mengine ya ujenzi kama ifuatavyo. 1, ujenzi wa vyoo bora ambavyo vinakadiriwa kugharimu zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 80, kwa kuwa vyoo tulivyonavyo sasa ni chakavu. Ndugu mgeni rasmi, tunaposema vyoo tulivyonavyo kwa sasa havikizi mahitaji ya washirika wa kanisa hili. Vyoo tulivyonavyo ni chakavu na havikizi mahitaji kwa kuwa tuna watu wenye mahitaji mbalimbali. Hapa kuna watu wenye mahitaji maalum, walemavu, wa kike na wa kiume, tuna watoto, lakini kwa mazingira tulionayo sasa tunachangia vyoo, kitu ambacho si salama na hakistahili kwa mazingira ya kila mmoja aliyeko katika eneo hili. Na kama unavyoona population tuko 1500, kwa vyoo tulivyonavyo ni chakavu, havifai kwa sasa. 2, ujenzi wa jengo la utawala kutokana na uhitaji uliopo kwa sasa, kwani jengo la utawala tunalalo halikidhi mahitaji. Jengo tunalo kwa sasa, mgeni rasmi, halikidhi mahitaji, ni jengo ambalo ni kama ni temporary, sio la kudumu, ni la muda tu, lakini tungependa na tunatamani kuwa na jengo zuri la utawala ambalo lita accommodate idara zote hapa kanisani.
Hitimisho, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kila mmoja aliyejumuika nasi katika ibada hii ya kumshukuru Mungu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Haleluya! Haleluya! Jamani, nisikie makofi na vigelegele jamani. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Naomba kuwasilisha.
Amen. Unaweza kuongeza makofi kwa ajili ya msomaji wa risala, katibu wa kamati ya ujenzi, wakili msomi Safi Kashindi anakwenda kukabidhi risala hii kwa mgeni rasmi. Naomba tusimame wakati risala hii inakabidhiwa kwa mgeni rasmi, anakwenda kuikabidhi sasa. Asante. Asante sana. Makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Asante sana.
Kwaya ya Ebeneza ianze kuimba.
Asante sana. Mungu awabariki sana. Wakili msomi, Mungu akubariki sana kwa kusoma risala kisomi kabisa. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati mgeni rasmi anaendelea kuitafakari, asante. Wakati anaendelea kuitafakari risala ile vizuri, nikaribishe kwaya ya Ebeneza. Kwaya ya Ebeneza, karibuni sana. Karibuni sana kwaya ya Ebeneza.